Mtazamaji wa Kukaye Moto TV katika kipindi chetu cha nyumbani, na leo tupo na ndugu zetu Wangoni. Utaweza kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na mila na tamaduni za Wangoni. Wangoni wanatokea katika wilaya ya Songea, mkoa wa Ruvuma. Mgeni, karibu sana nyumbani.
Nashukuru sana nimefika.
Kwa faida mtazamaji, kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Lucius Kilowoko, natokea tarafa ya Madaba, mkoa wa Ruvuma, tarafa ya Madaba.
Wangoni huwa mnaenda jando
Nakwenda.
mkiwa na umri gani?
Kutokana na hivi sasa taratibu zimeshaweza kugeuka kwamba kipindi hiki na kipindi cha zamani ni tofauti, au sio? Kwa hiyo ukifikia umri fulani hivyo kutaraji kutaka kuingia shule, ndipo nakwenda eneo, kutoka na huko ndipo naingia shule.
Na sherehe yoyote ambayo inafanyika?
Kuna sherehe ambayo inafanyika juu ya wale watoto kwa wazazi wao wenyewe nyumbani kwao watu wengi. Kwamba mwanangu amefanywa hivi, basi moja kwa moja anafanyika masuala hayo.
Na kwenye sherehe vitu gani ambavyo huwa vinakuwepo pale, ngoma, kama pombe nini au inakuwaje?
Ndio. Lazima vitu vya asili viwepo ambavyo kama wameweza kuvitengeneza wao, kuhusu habari yao wanavyopenda wenyewe katika kuishi kwao na asili zao. Kwa hiyo pombe kama ni pombe inaitwa pombe aina ya komoni, ambayo ni pombe inatengenezwa kutumia ulezi na mahindi, ambapo vitu vingine wanachinja mbuzi, wanachinja kuku, wanachinja chochote kile ambacho kinatakiwa kuliwa kinaliwa kufuatana na zile taratibu ambazo waliziwekea. Pombe hasa kule ni pombe aina ya komoni. Komoni.
Komoni ambayo komoni inatengenezwa na nini umesema?
Inatengenezwa kwa pombe kwa kutumia ulevi na mahindi ambayo inakuwa komoni inaitwa.
Okay, nafikiri sasa kwenye kwenda jando sasa ndo kumwandaa mtoto kuelekea kwenye utu uzima. Hebu tuje kwenye masuala ya ndoa.
Ndio.
Wangoni taratibu gani ambazo unatumia, ni taratibu gani ambazo unazitumia kupata mchumba kwenda kuchumbia?
Taratibu za kuweza kupata mchumba. Taratibu za kuweza kupata mchumba kama wewe mwenyewe umeasi kama unataka mchumba katika nyumba fulani, au sio? Unakwenda na mshenga, huendi mwenyewe. Unakwenda na mshenga, unaenda naye pale, huendi naye, taarifa zinakwenda na mshenga baada ya kumweleza wewe huku nyuma. Umemweleza nataka binti fulani, nyumba fulani, ukoo fulani. Kwa hiyo unakwenda pale, yule mshenga akienda pale, anaenda kuzungumza na wazee wa mji ule. Sasa kama ni mzazi mwenyewe aliyozaa mtoto, na kwamba mimi sio mimi ninayemaliza maswala, nenda kwa bwana mdogo wangu ndio atakayekuja kumaliza haya maswala, kama mimi ni mzazi. Kwa hiyo mshenga anakwenda kwa mdogo wake, anaweza kuzungumza na mdogo wake, kisha wamemaliza, kisha anarudi kwa yule aliyemtuma, na yule anakwenda kwa kakake, kaka, kuna wageni wamekuja wanamhitaji binti yao. Kwa sababu moja nyingine, inabidi tuendeshe maswala. Kwa hiyo naye anapata jawabu kwamba sasa kama mlivyokuja njooni siku fulani hapo nyumbani, si ndio? Wewe na mchumba wako na kwenda kaka kutoa taarifa na kaka wajomba nani wanakusanyika kikao kama hapa hivi, vijana wanakusanyika kusikiza wewe unavyotaka kuunga ukoo katika mji wako.
Hiyo tayari nani binti kashapewa taarifa au hata kama japo au kabla ya binti kupata taarifa?
Okay, wa kaka bwana mdogo akisha kupata taarifa kwa kaka, basi watakaa wenyewe, watamuita binti yao, watamhoji, kuna ugeni umefika hapa. Sasa ugeni ulifika hapa, inatakiwa kwamba tuweze kujua ugeni ni wa kweli ama sio wa kweli. Kwa hiyo binti anaeleza ukweli jinsi ilivyo, ni kweli huyu mgeni aliyokuja ni wa kweli, ni wa kwangu mimi ambaye nimemwandaa na tumejiandaa tuje tuonekane kwa wazazi.
Okay, na kwa mfano wakishakubaliana sasa kuna shughuli yote tufanyika pale labda kisherehe kwamba jamani barua imejibiwa. Baada ya barua kujibiwa nini kinafuata?
Yale ni mazungumzo tu. Kwa hiyo moja kwa moja kama ni barua wameitoa pale kwa siku ile, wanapangiwa mahali. Mahali anapangiwa yule muoaji na mshenga wake, au sio? Kwamba mahali inatakiwa kiasi fulani. Kwa maana kwetu sisi uoaji wetu kama ulivyosema, tunataka tuelewe jinsi wanavyofanya. Anapangiwa mbuzi ngapi? 4. Mbuzi mbili za babu, mbili za baba na mama. Kwa maana baba na mama mbuzi zao zitakuwepo. Bibi na babu zinachinjwa kwa sababu wale walishatoka kutimiza mila jinsi ilivyo. Hasa anapangiwa mbuzi 4, anapangiwa mashuka mawili, mablanketi mawili, majembe mawili, kisu, kuna nini, kuna kamba, kuna pesa ambazo zinazoweza kuonekana wazi kama ni pesa taslimu, inaweza kuwa hata 100,000 au 150,000.
Ndio hivyo atakavyoweza kupanga mali yao ya pesa. Lakini hizi mbuzi lazima upo wa kuweza kutoa kati ya hawa watu. Sasa hizi mbuzi zitazabaki za baba na mama waliko wazima, wataendelea kuzikuza ili mradi nini ziendelee kuzaa, ili mradi nini atakapotoka ile binti, kuna kaka nyuma hapa. Huyu kaka ndiye atakuja kuchukua zile mbuzi, naye atachukua atapeleka tena katika mji mwingine wako anapotaka kuoa amekamilika.
Sasa masuala ya mahari, mshakamilisha masuala ya mahari.
Ndio.
Utaratibu wa ndoa unakuwaje? Ndoa zenu huwa Wangoni mnafunga ndoa za mfumo gani?
Maana kama mnaweza kuchukua mbuzi, au sio? Na kisherehe ambayo kinachotaka kufanyika, na pombe kama nilivyosema, pombe za mwenyeji ambayo ni komoni, wazee wanaitwa, mama kwa baba wanaitwa, mnafunga ndoa ya kimila maka mpo nyumbani. Hapo hamjaelekea katika mambo ya kidini, katika mambo ya kwenda makanisani. Sasa mnapofanya vile, maana nyinyi wenyewe mnakuwa mmeweza kuelewa kwamba hapa tumeshafungisha ndoa ya kimila.
Na kwenye ndoa hapo kuna, unajua kila kabila ina mfumo wake mambo ya kusherehesha. Kwenye masuala ya ndoa zenu za Kingoni huwa kuna ngoma ina mfumo ya aina gani? Ngoma ambazo mnazitumia kwa ajili ya kukamilisha ndoa,
Okay, hii kuna ngoma aina gani inaweza kuletwa kwa wale kwa ajili ya swala hili ambalo linaweza kufanyika?
kusherehesha ndoa.
Kuna ngoma zetu ambazo zinaitwa ngoma ya Lizombe. Zinatumika ndio kama hizi ngoma nilizo kuzungumzia.
Nataka moja tu.
Ngoma ya kitoto na hiyo ngoma ya Lizombe ambazo zinatumika katika kusherehesha ile sherehe ionekane inafaa.
Inasemekana bwana Wangoni bwana, unaambia Mngoni mkabidhi hata furushi la pesa lakini sio mwanamke.
Lazima alindwe. Ndio maana kusema kwamba swala hili linajitokeza. Atamlinda mpaka asubuhi. Sasa atamwambia nenda huku, mimi nenda na huku. Sasa kule likokabidhiwa, akipotea huyu itajulikana amepotelea wapi. Sasa mkononi wake. Sasa bidi amlinde section zote mpaka amfikishe kwa yule mwenyeji wake wa yule mama inatakiwa afike. Kwa hiyo ndio maana ya kusema kwamba swala limejitokeza. Ukimkabidhi pesa hawezi kufikisha mwanamke, pesa anafikisha mwanamke hawezi kumfikisha. Sasa pesa sasa na mwanamke ambaye ni binadamu. Muda wote anaweza kupotea, ni mali.
Okay. Majina yenu nyinyi Wangoni ni ya wanyama tu, ukifuatilia ni wanyama wanyama, nini shida?
Ndio. Ndio. Hili swala la kuzungumza kwa nini na kwa sababu kutokana na asili yao kama ulivyosema, wametokea maeneo kuja maeneo katika kuishi. Sasa kila mmoja ilibidi ajipe nini ufalme wake katika kuishi. Mimi ukoo wangu utaitwa Mapunda. Mimi ukoo wangu utaitwa nani Simba. Mimi ukoo wangu utaitwa Komba. Mimi ukoo wangu utaitwa Haule. Sasa hii yote ina maana yake. Hizi zote zina maana yake katika yale majina. Au sio? Sasa moja kwa moja utakuta kwamba swala hili linaunganika tu kwamba Wangoni majina yao ni ya wanyama. Sasa hapa tumeshajitenganisha katika makabila mengine tofauti na Wangoni. Tumeshaelewa kwamba wao ni makabila yao, majina yao au ubini wao ni wanyama. Sasa wanyama maana. Sasa huyu anaita Simba. Simba hawezi kumla, ni ndugu yake na maana. Huyu Komba anaelewa uranzi ama anaelewa mnazi anayekuja juu, yule hawezi kumla, ni ndugu yake na maana. Unaona, hawezi kumla, ni ndugu yake. Kwa hiyo kila kipengele kuna Haule Mbawara aliyoko polini ambaye anaita swara hawezi kumla, ni ndugu yake na maana.
Kwa maana kwa lugha nyepesi kwamba Wangoni wana undugu na wanyama.
Wana ndugu na wanyama katika kuishi.
Na ng'ombe, kuna mtu anaitwa jina, kuna jina ng'ombe pia. Kuna mbuzi.
Sasa swala hili ndio wazi kwamba yapo yamezungumzwa hayo. Sasa kwa mfano mimi naitwa Kirowoko. Kirowoko mimi swala zima ni kivuko ama daraja yote anayevuka binadamu ambaye asiyevunja. Kwa hiyo kama pale kama walijenga hapa Mbezi, zile daraja wamezijenga leo kwa China wa zile daraja. Kile kwa lugha inaitwa Kirowoko.
Kivuko, Kilowoko.
Kivuko.
Kwa maana kwa Kiswahili wewe unaitwa kivuko.
Mimi kwa Kiswahili ambacho kilichokuwa kingine zaidi ni kivuko kidaraja.
Cha kumaliza, tuzungumze na watazamaji.
Ndio.
Najua Wangoni wengi sana wanakutazama sasa hivi. Tuzungumze kilugha, tuage kilugha.
Ndio.
Mnamwagaje mtu kilugha? Yani mtaka kumwaga kilugha. Jamani, kwaherini jamani, tutaonana siku nyingine.
Mtazamaji, tweti jona ha tweti hamba kunyumba yetu lihengo lifanyie hapa na limaliki hii tihamba kunyumba yetu mpaka dakika hii. Kwa heri.
Haya, asante sana mtazamaji wa Kukaye Moto TV. Tulikuwa na mzee wetu hapa, mzee Kilowoko. Ana jina lake lingine anaitwa Hondo Hondo. Karibu, asante sana kwa kutazama Kukaye Moto TV. Tutaendelea kuwaletea mahojiano mbalimbali ya makabila mbalimbali hapa nchini Tanzania. Jina langu naitwa Ndela. Tutane tena wiki ijayo. Kwaheri.